Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Adigirigi.
Adigirigiri.
Ah, ya unamtikinya bwana.
Maswaiba.
Eh. Ah.
Bwana mambo vipi?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Wewe tumetoka wote nyumbani.
Shwari.
Shwari bwana.
Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh.
Kwa hiyo kumbe nani salamu zangu mmezipata, si ndio?
Ah, bana.
Eh.
Salamu zako tumezipata kwa wife pale.
Ndio.
Ah, tukasema ya nini tuchelewe wakati tumerudishwa kazini bwana.
Hiyo kwa Kiingereza inaitwa back
The
You are
business.
business. Yaani mmerudi kwenye mpango wenu wa biashara, si ndio?
Kwenye biashara yetu.
Tusende mbali sana jamani. Kusema kweli kwanza nimefurahi sana. Kuwaona tena nimefurahi sana kwa sababu kubwa zaidi nilikuwa bored sana hapa jamani. Baa pia nayo imekuwa bored ile kinoma. Kumbe bwana kuna wateja pale walikuwa na misi uwepo wenu. Ni nani alikuwa anagongea wateja anasema anawachekesha?
Nani mimi?
Ni wewe? Sasa yule mzungu alikuja tena.
Mzungu.
Akaambia sio mtafutaje sio nani sio mtu wake gani? Kumbe una namba kabisa za watu na picha nazo nasikia nazo.
Wewe una siri.
Oh, na hawajaja watu wakataka wakawa wanaulizia mambo ya biashara biashara.
Kuna mtu mmoja yule ametoka Mbeya. Ni unga gani? Kuna nani alikuwa anauza unga? Unga ni nini?
Ni udongo alikuwa anauza
Udongo.
Udongo mimi hapa.
Udongo wa nini?
wa Kongo.
Wa Kongo.
Wa Kongo.
Kileba hicho. Ndio ilikuwa biashara yangu kubwa hiyo. Ndio ilikuwa biashara yangu kubwa.
Kwa hiyo ina maana kumbe ndani ya biashara yangu kuna biashara zenu pia mnafanya.
Vengine sikujiongeza. Si tunajua kazi hii haina marupurupu hii kazi.
Ni sawa sawa na walimu wanapouza ubuyu na kachori shule tu.
Sasa hapo ndo nimegundua wenyewe mna roho mbaya sana. Kumbe mna biashara zenu bado mnaniibia mimi sasa.
Wewe usikumbuke vya zamani wana.
Bwana karibuni sana.
Asante.
Nimeongea na shemeji kule kwa kirefu zaidi. Nimwambia na ndugu zangu nataka warudi. Warudi kazini moja kwa moja. Kwa hiyo hivi sasa hapo tu mlipofika sasa hivi mmerudi kazini.
Safi.
Umeona?
Safi.
Sasa tunachangamka kidogo. Namba 8 kuna mteja.
Okay.
Mimi bwana nimechoka na mara sura nikachukua chakula, mara kachukua nini? Nataka kuna dada mmoja yuko ndani, kuna jamaa yake sijui, naomba ukamsikilize. Nataka chakula wewe. Sijui inaonekana kama ni mteja wa muda mrefu pia.
Okay.
Umeona? Wewe yule Zinduna hayupo. Unabaki pale counter.
Sawa.
Wewe unabaki counter. Ukaniangalie pale vinywaji gani hamna, vinywaji gani hamna, nipe orodha ukanunue.
Sawa.
Sawa, sema leo Na sasa hivi naomba 150,000, 150,000.
Ah. Igwe.
Eh?
Igwe Obasanjo.
Kina Nigeria hizo.
Nigeria kama mavazi.
Sasa zako kipiga hicho na hivi hivi.
Igwe. Baba, kama una ugonjwa wowote, Mungu anipimie wewe ubaki.
Baba.
Mimi ni chawa wako, mbali ya kuwa mfanyakazi mimi nishakuwa chawa wako. Yaani hapa namuomba Mungu ugonjwa wowote usikupate wewe unipate mie. Yaani kama hapo ulipo una homa una nini, Mungu, chukua homa kwa mja wako, nipe mie mfanyakazi wake.
Asante ndugu yangu. Kwa sababu niko na safari ya kwenda India mimi. Umeona? Lakini kumbe swala hili pia linawezekana hapa hapa Tanzania. Mimi figo yangu moja haifanyi kazi. Ukanitolee figo basi ndugu yangu.
Figo? Mbona nimeanza uchawa na magonjwa mazito namna hiyo? Mimi nimejua wenzangu kama vile kina Baba Levo wanafanya uchawa wao ule, wanaambia mabosi ugonjwa ni upate mie, ugonjwa ni upate mie. Najua tu homa homa, UTI, figo.
Nasikia. Acha uchawa. Si umfigo nilikuwa nakupima tu. Nenda kazini, kamsikize mteja ndani. Chapa haraka. Wewe nenda kaunta pale basi nipe mahesabu tuwe tunafanyaje. Sawa?
Sawa boss.
Mmerudi wapi?
Kazini.
Kazini.
Back wapi?
Kazini.
Sasa business samani.
Back wapi?
Samani naomba hapo niongeze kitu bosi bwana, punguza kupiga makofi bwana.
Yeah. Si kama sasa tunaenda sawa. Mimi nimeona umuhimu wenu jamani.
Juzi baba kavua shati nimeangalia mgongo wake.
Ile ni miuli ya moto. Lazima nikumbuke. Ni muuli wa moto.
Sawa.
Sawa mwanangu.
Namba 4 umesema?
8.
8 na okay.
4 kuna mtu mwingine nani pale?
Namba 4.
4 kuna Mpemba na ndugu yako nadhani.
Aha. Kwa namfuata yupi sasa?
Yuko peke yake tangu jana.
Namba 4, namba 8.
Afu hawa kuna mtu pia kaingia ndani anaagiza mabakuli ya pweza na kula karanga. Ni nini yule?
Hiyo anajiboost hiyo, hayo na mambo yake anakuwa na mwenzie.
Yupoje huyo?
Alafu sasa kuna kitu kimoja. Tabia ya kuingia chumbani kuchekesha watu acha. Hiyo nao watu wanapata kero. Umesikia Wewe hiyo tabia ya kuuza unga kuna magonjwa mengine unasababisha wateja, sawa?
Kero.
Watu hawapendi tabia hizo. Sawa? Sitaki. Kwa biashara yangu kuingiza biashara zenu.
Sawa.
Sawa? Umeelewana baba?
Yes.
Nimesemaje?
Kana hiyo biashara yako, tusiweke biashara yako.
Tuweke kila mtu afanye biashara yake.
Kwenye biashara yangu mimi sitaki biashara zenu.
Kwenye biashara yako hatuwezi saizi hapa mtu aje ajenge guest nje hapo. Haiwezekani. Si lazima tuendelee na vitu vingine vidogo vidogo.
Sawa.
Biashara yako tabaki kwa biashara yako, biashara yetu tabaki kwa biashara yetu.
Hii hakuna sasa mkauzie nyumbani. Wewe kauze nyumbani, na wewe sikia. Umesikia? Mambo kuchekesha chekesha, kaka na familia yako chekeshe, umri unaenda. Acha ujinga. Watu wanafanya katuni wewe.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Namba 8.
Namba 8 sawa.
Namba 8.
Sawa sawa.
Chumba cha chini huko.
Ah, sawa. Mkuu.
Na.
Bwana, kuna hili tushauriane sasa hivi.
Lipi sasa jipya? Ndio kwanza umeweza kazi sasa hivi.
Kuna message hapa nimeipokea kutoka benki inaniambia bwana, akaunti yako tunampa mtu.
Akaunti ya nini?
Akaunti yangu ya benki.
Kwa nini wampe mtu?
Yaani nawasumbua toka nimeifungua nilivyoweka ile 10,000 sijaweka hela yoyote mpaka leo.
Wewe.
Kwa anasema bwana, hapa tunatafuta mtu anaofanana naye Mkojani bin Darwish, tunammilikisha hii akaunti, usisubutu kuingia kwenye hiyo akaunti. Sasa basi nilikuwa naomba unisaidie. Kama kuna uwezekano mishahara yangu unanitupia tupia benki ile akaunti kuna mzunguko.
Ah, okay, sasa hilo limeisha.
Au sio bwana?
Limeisha.
Hao watu wa benki wakorofi hao.
Wakorofi kao ukiwa uweke hela sasa hiyo unafungua nini? Wewe ulifungua akaunti kwa ajili ya nini? Ulikuwa unasema marathon.
Haya mambo ya marathon, mambo ya marathon. Kipindi zilivyoanza mbio za marathon kila benki nakimbia kimbia. Na mimi nikaingia nikajua labda watu wanakimbia na hela.
Okay. Sawa. Namba ngapi?
Nne mkuu.
4 8 basi jirudishe kwenye format kidogo.
Nane, nane.
8 hiyo.
Nane.
Sawa?
Sawa.
Sema mmepungua kidogo.
Ingia mzee, mlango kwanza.
Rasta.
Ah, faza.
Vipi bwana?
Safi bwana.
Safi.
Safi kabisa.
Napapenda hapa.
Sana huduma zenu mzuri sana mzee wangu. Sana.
Na unajiamini mlango unaacha wazi. Mimi najua mtu akiingia faraga mlango anafunga.
Ah, silijua kwamba lazima utakuja, sio niliweka oda ya chakula.
Aha. Haya, mkurugenzi pale kaniambia, ila we Rasta, kuna siku nitatoa nyongo yangu. Yaani hiyo leo nikuacha, sijajua upo na nani. Leo nikuacha kama ulivyo, ila kuna siku tutaongea mimi na wewe kiume. Kuna vitu natakiwa nikuelekeze mwanangu.
Mbona nichanganya mzee?
Asikuchanganye, kuna vitu natakiwa nikuelekeze kabisa, nikwambie ukweli, ujue ukweli ulivyo.
Lakini kwa maana.
Vya maana ambavyo vitaweka urafiki mimi na wewe pamoja na undugu.
Basi yeye ana shida.
Jamaa pale anaambia nije kuuliza unataka chakula gani?
Ah, unajua masuala loji kama hivi, vya chakula chochote kile kinachohitajika kuliwa basi kinaliwa. Mimi sina shida kuhusu hiyo.
Okay.
Kama kuna chipsi, kama kuna ndizi mtoli, kama kuna kuku, kuna ugali, yote ni sawa.
Chagua chakula kimoja bwana, usinifanye kama mpumbavu. Kama ugali, ugali, chipsi, chipsi.
Kama chipsi basi atuletee chips na kuku.
Chipsi na kuku.
Mimi chips na kuku. Baby!
Be.
Wewe unakula chakula gani?
Hebu ngoja kwanza.
Hebu njoo. Subiri kwanza aje. Bia.
He? Kendi? Tena? Chakula? Babako nikuletee chakula. Haya, babako nipo hapa nimekuja kukuhudumia chakula. Chakula gani mwanangu ili uwe na mwenzio mtulie mfanye seksi? Eh? Sogea huko wewe. Sogea huko nzimie bana. Kendi mwanangu. Eh? Yaani Kendi. Mwanangu.
Kazimia?
Kazimia.
Kazimia.
Mwafo.
Dadangu Ayali huyo, niambie.
Karibu, hapa ndo kwetu.
Asante sana Mariam.
Huyu ni kakaangu anaitwa Kamugisha.
Lakini
Mwafo, umenisikia?
Nimekusikia.
Ehe, huyu ni kakaangu anaitwa Kamugisha, naishi naye hapa nyumbani.
Nimefurahi kumfahamu.
Kaka Kamugisha, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwafo.
Lakini Mariamu, Kwa nini?
Nini? Kwa nini nini? Mwafo, mzoee kakaangu ni mwoga mwoga huyu.
Usiniogope, atanizoea tu.
Umesikia kaka Kamugisha? Usimuogope. Jamani Mwafo, umemwona kaka Kamugisha Mwafo alivyokuwa mzuri eh?
Eh, nimemuona.
Yeah. Haya Mwafo, mimi nashukuru kwa kunitembelea udugu wangu. Muda wote saa yote ukitaka kuja hapa ni kwako mama.
Asante sana Mariamu, mimi nitakuwa mgeni wako kila siku hapa.
Haya. Kaka Kamugisha, mtoe basi mgeni.
Sasa tena mambo yako
Mtoe mgeni, anataka kuondoka. Maneno mengi ya nini?
Haina shida. Haina shida.
Mariamu, haya.
Haya.
Haya Mariamu, mimi naenda.
Haya mwaya. Inuka basi na wewe. Kakaangu huyu kama nilivyokuambia.
Haya Mariamu, siku nyingine.
Haya mwaya.
Unaona sasa bosi, na ndo maana hapo hapo kuna kahistoria kidogo nataka nikaingizie ili uweze kunielewa. Huyu babangu mimi kipindi mdogo tulikuwa tuna bibi yetu mmoja anaitwa Mamzengo. Yule Mamzengo baba kipindi hicho mdogo mdogo akamwibia kivuli chake, yani akakificha kivuli chake, na ndo maana huyu mpaka leo akitembea hivi hana kivuli. Kwa hiyo akikutana na swala lolote lile la kumsitusha, akipigiwa makelele au swala lolote lile la kumsitusha, lazima azimie, lazima azime.
Hebu shuka hapo. Hana kivuli. Hey!
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.